Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 18 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema maumivu ya Mbowe. Hiyo ndio habari inasema maumivu ya Mbowe, asimulia hasara, matusi na mashambulizi ya waliokuwa watu wake wa karibu, lakini alivyobaini Lissu kutaka wenyekiti, ahidi kufanya haya akishinda na akishindwa Chadema. Huyo ni Mbowe asema maumivu ya Mbowe, jinsi alivyo simulia hasara, matusi na mashambulizi kutoka kwa watu wake wa karibu. Lakini dhamana ya Dr. Slaa ngoma bado nzito. Dhamana ya Dr. Slaa ngoma bado nzito. Dodoma kimewaka, mabadiliko yaja CCM. Hiyo ni kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Habari inasema Dodoma kimewaka, mabadiliko yaja CCM. Lakini TUCTA yataka mambo 9 muswada wa sheria za kazi. TUCTA yataka mambo 9 muswada wa sheria za kazi. Lakini mwanahabari adaiwa kuuawa kwa risasi na wasiojulikana. Mwanahabari adaiwa kuuawa kwa risasi na wasiojulikana. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, lenye habari kubwa inasema kikao kizito CCM Dodoma leo na kesho. Kikao kizito CCM Dodoma leo na kesho. Lakini tatizo la umeme la waleta TANESCO barabarani. Tatizo la umeme la waleta TANESCO barabarani. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Na TCAA yawasilisha mikakati ya kuimarisha sekta ya anga kwa kamati ya bunge na miundombinu. Au ni TCAA yawasilisha mikakati ya kuimarisha sekta ya anga kamati ya bunge na miundombinu. Lakini bado kuna habari inayosema ndani ya gazeti lako ni habari kubwa, ni tatizo la umeme la waleta TANESCO barabarani. Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo na lenye kurasa mbele na habari kubwa inayosema Kinyamwezi wajipanga na matapeli wa viwanja. Kinyamwezi wajipanga na matapeli wa viwanja. Lakini Mbowe adaiwa kumkimbia Tundu Lissu kwenye mdahalo. Mbowe adaiwa kumkimbia Tundu Lissu kwenye mdahalo. Na Mizengo Pinda nyota yake yaendelea kung'aa. Huyu ni Mizengo Pinda nyota yake yaendelea kung'aa. Lakini umri, uzoefu, huluka ya upole vyambeba. Umri, uzoefu, huluka yake ya upole vyambeba. Lakini TLSB serikali yaongeza fedha ununuzi wa vitabu vya ndani. Au ni TLSB wasema serikali yaongeza fedha ununuzi wa vitabu vya ndani. Huku Rais Samia atumbua mganga mkuu wa serikali. Rais Samia amtumbua mganga mkuu wa serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye kurasa za mbele inaandika Rais Samia mgeni rasmi mkutano wa Alati Mwanza. Mgeni rasmi mkutano wa Alati Mwanza, huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini madai ya rushwa yaibua vurugu uchaguzi Bawacha, polisi waingilia kati. Madai ya rushwa ya vurugu uchaguzi Bawacha, polisi waingilia kati. Lakini siri nzito makamu mwenyekiti CCM. Siri nzito makamu mwenyekiti CCM. Lakini Rais Samia amtengua mganga mkuu wa serikali afanya mabadiliko. Huo ni utenguzi. Rais Samia amtengua mganga mkuu wa serikali na kufanya mabadiliko. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako leo Machinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini wakusanya mapato ZRA wakumbushwa kuzingatia maadili. Wakusanya mapato ZRA wakumbushwa kuzingatia maadili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga na lenyewe ukurasa wa mbele. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, lina habari kubwa ukurasa wa mbele, inasema mafunzo uboreshaji daftari mkoa wa Lindi, Mtwara na Ruvuma yaanza rasmi. Mafunzo uboreshaji daftari mkoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma yaanza rasmi. Lakini afisa misitu wa Suledo Kiteto afikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuomba rushwa. Afisa misitu wa Suledo Kiteto afikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuomba rushwa. Lakini wakati mkutano mkuu wa CCM kuanza leo, wakati mkutano mkuu wa CCM unaanza leo, Dodoma hapatoshi. Dodoma hapatoshi, mkutano mkuu wa CCM kuanza leo. Na TANROADS Dar es Salaam wajipanga kuhakikisha barabara zinapitika mkutano wa nishati. TANROADS wajipanga kuhakikisha barabara zinapitika mkutano wa nishati. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Habari Leo ni gazeti Jumamosi ya leo lina habari kubwa inasema Samia mtengua mganga mkuu wa serikali. Hiyo ni habari kurasa wa pili inasema Samia mtengua mganga mkuu wa serikali. Lakini TUCTA yaja na hoja 9 sheria za kazi. Huyu ni TUCTA yaja na hoja 9 sheria za kazi, yagusa fidia, likizo, haki za wafanyakazi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 kutoka TUCTA yaja na hoja 9 za sheria za kazi. Lakini rais wa Komoro asifu ushirikiano wa Tanzania kiuchumi na kijamii. Rais wa Komoro asifu ushirikiano wa Tanzania kiuchumi na kijamii. Na mtoto wa miaka 2 aibwa, polisi yamtafuta. Mtoto wa miaka 2 aibwa, polisi yamtafuta. Na Chadema waendelea kuwashia na moto. Chadema waendelea kuwashia na moto. Ina habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na bado kuna habari inasema kishindo mkutano mkuu wa CCM ni leo. Kishindo mkutano mkuu wa CCM ni leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Zanzibar Leo na yenyewe kurasa mbele inaandika makosa dhidi ya binadamu yapungua Zanzibar. Makosa dhidi ya binadamu yapungua Zanzibar, DCP Chembera asema. Lakini Dr. Samia kuongoza mkutano mkuu wa CCM. Dr. Samia kuongoza mkutano mkuu wa CCM. Makamu mwenyekiti bara kujulikana. Lakini Othmani ahimiza usimamizi wa malezi kwa vijana. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, kuangazia gazeti lako la Uhuru. Gazeti la Uhuru na ukweli daima, wanawake nasema uwezo mitambo kufua umeme sasa wafikia megawati 3000. Lakini CCM Dodoma imeitika. Ule mkutano mkuu wa kamati kuu ya CCM unaofanyika Dodoma, unasema umeitika. Lakini Rais Samia ateua na atengua ahamisha. Makala umoja wetu ushindi wetu. TCRA yathibitisha yadhibiti utapeli mitandaoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Uhuru kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako la Uhuru linasema Yanga na MC Alger mechi ya muzi leo. Ni mechi ya kuitafuta robo finali kwa Young Africans dhidi ya Algeria leo. Lakini mashabiki Simba watengewa eneo. Mashabiki Simba watengewa eneo. Naomi astaafu tennis. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye michezo. Na kwenye Zanzibar Leo kwenye michezo naandika Yanga MC Alger mechi ya maamuzi. Yanga MC Alger mechi ya maamuzi. Kamati ya rais itainua soka, huyo ni kocha Morocco. Lakini kocha KMKM ahitaji nguvu zaidi. Na huko Simba msemaji Ahmed Ali kushuhudia mechi ya Constantini na mashabiki. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo linaandika Ramovic awaahidi raha wananchi. Ramovic awaahidi raha wananchi. TFF Taifa Stars itakuwa imara Agosti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari inaandika Yanga MC Alger leo, Simba kesho. Yanga MC Alger leo, Simba kesho. Lakini Mo Salah kupewa ofa ya pauni milioni 65. Hao ni Waarabu wampa Mo Salah ofa ya pauni milioni 65. Lakini Real Madrid waachana na Alexander, Arsenal wamtaka Gyoka. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo. Na kwenye Wamachinga naandika Simba kesho Kigoma Mwembe Yanga. Simba kesho Kigoma Mwembe Yanga. Yanga MC Alger mmoja kutinga robo finali leo. Lakini Chilunda KMC kimeeleweka. Chilunda na KMC kimeeleweka. Ken Gold yavunja rekodi usajili dirisha dogo. Lakini Kamara wa Simba, Kamara wa Singida Big Stars atua Pamba Jiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo.
Lakini kuna Raia Mzalendo linaandika Sebo wa Azam ataka kujiunga na Pamba. Lakini makocha Yanga na MC Alger kumaliza ubishi leo. Simba ya waita mashabiki Mwembe Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo. Au Simba baada ya mashabiki kukatazwa kuingia uwanjani, sasa uwanja wa Mia Mwembe Yanga. Lakini Taifa Tanzania kwenye michezo Yanga yajiapiza kwenda robo finali. Hiyo ni habari kubwa inasema Yanga kujiapiza kwenda robo finali. Kurasa wa michezo. Lakini jeshi la polisi laonya vurugu kwa Mkapa kuanzia leo na kesho. Jeshi la polisi laonya vurugu kwa Mkapa kuanzia leo na kesho. Na kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo lenye halina maneno mengi linasema tunaitaka robo. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti lenye halina habari nyingi, halina maneno mengi, linasema tunaitaka robo. Gazeti la Mwanaspoti ndio gazeti linalofungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.